You'll be number one in my life.
Wewe.
Nikatwe miguu, nikatwe miguu, nikatwe miguu.
Yes. Wewe.
Dakika za jioni.
Kabisa.
Biti limekata jamaa ndo kaanza.
Wewe. Bafi, Bafi bwana Bafi nini bwana?
Bafu, hem tuone swala kutania.
Wewe. Ah, ah, we. Ah, wewe. Ah.
Yeah.
Ah.
Bwana mpigeni tena makofi, makofi mengi, makofi mengi.
Wewe.
Mambo vipi bro?
Ah, safi kaka.
Naona una vibe ambazo zimekuja dakika za jioni kabisa vibe zako.
Garabi. Garabi, hao unawaambia what's up yo?
Yeah.
What's up yo?
Jamani.
Naona vibe zimekuja dakika za jioni kabisa.
Yeah.
Ni hao wamekupa vibe ama wewe mwenyewe zimekuja tu baadaye?
Ah, vibe imekuja tu.
Limekuja tu.
Yeah.
Safi, karibu sana.
Ah, shukrani, shukrani.
Okay.
Karibu sana.
Mai, mpatie maelekezo.
Karibu sana na nakuomba ugeuke. Huyo ni Mr. Right mwenyewe. Geuka utazame washiriki. Wao. Ah, jamani. Baba mtu huyo.
Usiwe na geuka, geuka.
Usiwe na haraka.
Geuka, geuka mwili wote.
Geuke, mtazame wa kwanza.
Ngoja. Simama hapa.
Tena
Geuka hivi. Taratibu, take your time.
Angalia.
Sawa, take your time.
Baba mtu amekuja kumtafuta mama mtu.
Mimi nakudakia hapo.
Mchukulie hapo, mmalizie.
Haya, ichukulie hapo.
Chukua hapo, malizia.
Huko kaja kabisa.
Nenda. Tazama kabisa.
Rusa, salimia.
Unataka kuwagusa gusa?
Wasalimie kidogo.
Ah, nataka kuangalia kwa karibu.
Naambia pipi, hey. Naona kabisa pipi mambo.
Unaruhusiwa kuchungulia nyuma ya podium kama utahitaji kuhakikisha.
Pipi mambo.
Mimi wahuni nawaelewa.
Kimeumana.
Wewe.
Juliana anabusu mkono.
Juliana Mwongo eh?
Vitu vyake.
Tunamjua.
Jamani wa mama tunazaa.
Okay. Uhakika
Na vijana wanaoa.
umecheki fresh.
Nimeangalia kaka.
Wow.
Sasa nenda pale kwa Bafi alafu mtajie huyo ambaye umempenda. Mnongoneze Bafi pale, kama mnongoneze DJ Bafi.
BBB for Buffy.
Ah, Bafi mwenyewe kapitisha. Sasa Mr. Right, njoo usimame hapa.
Anatembea vizuri jamani eh?
Acha tamaa, Mai, acha tamaa.
Kina mama wanazaa. Karibu.
Acha tamaa huyu. Acha tamaa.
Karibu.
Huyu ni kwa ajili ya hawa.
Karibu.
Sasa tunaenda kuwa na reaction ya kwanza kabla hajasema chochote.
Karibu Mr. Right.
Sogea kati hapo. Sogea hapo katikati ya hiyo mlango huo.
Hapa
Huo mlango huo. Yeah. Bwana. Yeye taska iwasha kwa DJ Bafi kule.
Ndio.
Kuna mtu kamwachia taa mbaya. Sasa warembo nao watakuwa wamwashie taa ama wamzimie taa.
Ndio.
Wahesabie bro.
Kabla hajasema chochote tuone warembo nafikiria nini.
Ndio ndo kitu.
3, 2, 1.
Mbili. Ah.
Yaani hadi Juliana sikutegemea. 1, 2.
Sasa Juliana, lile busu lile lilikuwa la kazi gani?
Eti Juliana.
Eti.
Mbona ulifanya mwa?
Sulifanya mwa mambo yangu sijui vitu gani nini sasa.
Ah, yani ni hivi, ni Mnyamwezi, yani napenda ndo vitu vyangu, mkali nini, lakini sema kama kawaida yangu mdogo mdogo sana,
Bado profile lakini Juju.
hawezi kunibeba.
Jamani, jamani. Forklift inayobeba container ni ndogo. Reli inayobeba treni ni ndogo.
Hey, imekaa hivi.
Ndio.
Wewe mwachie kijana, acha afie hapo. Si ndio? Acha nzi afie kidonda.
Ndio. Hapo.
Sasa ngoja, Hadija. Bwana Kinanda.
Bwene bwene awe na vidole. Umeona vidole vya kubonyeza?
Kinanda, umeona nini kwa kijana kabla hajasema chochote?
Vidole vya
Mwonekano wake unashawishi, ngoja tusubiri status yake.
hiyo naiweza. Nipe nyingine.
Wow.
Hiyo nyepesi sana.
Hiyo naiweza hii.
Naijua hiyo.
Okay.
Nini umekiona cha zaidi ya muonekano?
Hiyo kusema ngoja tusikilize.
Nimependa muonekano wake.
Ila hivi umeona mtu ambaye ni mgumu kabisa, Batuli.
Batuli kawasha taa.
Batuli kawasha taa. Wanakuambia jiwe la pembeni limekuwa jiwe kuu.
Mabibi na mabwana, naomba kuwe na ukimya. Wote kimya.
Kwa kweli.
Batuli anatuambia kwa nini amemwashia taa. Batuli, naomba usogelee mic na tukuone sura wakati unazungumza kilichokufanya umwashie taa Mr. Right.
Kwanza Mr. Right amependeza. Cha pili ana muonekano mzuri, nimempenda.
He.
Yaani mpaka Mr. Right sasa kasisimka.
Kupendwa oye.
Mkuu, kiongozi unaitwa nani?
Naitwa Ahmadi Hassani Mgaya.
Ahmadi Hassani Mgaya. Unaishi wapi?
Mimi naishi Mabibo.
Mabibo.
Ya, Mabibo.
Umejenga pale?
Hapana, sijajenga, nimepanga.
Una umri gani?
Nina umri wa miaka 26.
Unajihusisha na nini?
Ya, mimi ninafanya photograph na video photograph, kwa maana ukiwa na wedding au ukiwa na kipaimara na shuti. Ya,
Kwa kifupi shughuli zote za kiserikali na binafsi unafanya.
ya ya Ya.
Unafanya kama ukiwa na kampuni au wewe tu peke yako unatembea na kamera mtaani?
Ninafanya nikiwa na kampuni yangu.
Una kampuni yako mwenyewe?
Ya, na watu wangu kabisa.
Ofisi yako iko wapi?
Ofisi yangu ipo Mabibo.
Mabibo hapo hapo.
Ya.
Awesome. Jambo jema.
Miaka 26.
Kisoli. Hapo kwenye harusi bajeti ya mpiga picha covered.
Kamaliza.
Kamaliza. Una mtoto au watoto?
Hapana, sina mtoto.
Una mtoto.
Matarajio yako ni yapi?
Ulipanga kupata mtoto ukiwa na umri gani?
Ya, nimepanga nikiwa na mtoto, niwe na mtoto nikiwa na miaka maybe 30, 32.
Na umepanga kuwa na watoto wangapi Mwenyezi Mungu akujalie inshallah?
Nimepanga Mwenyezi Mungu akijalia niwe na watoto takriban watatu.
Watatu. Kwa maana yake ukimpata mchumba wako leo utamvundika mpaka miaka 30 ndio utaanza kumzalisha.
Atamfanyaje?
Kumvundika? Mbona kumvundika?
Hapana, sina maana ya kumvundika.
Ndio. Maana umesema umepanga ukiwa na miaka 30 ndio utaanza kuwa na watoto, na sasa hivi una miaka 26. Leo hii ikatokea umempata Batuli.
Ndio.
Kwa hiyo utakahifadhi mpaka ufike miaka 30 ndio mwanze kuzaa.
Eti.
Ya, katika mipango yangu.
Kwa nini iwe?
Okay.
Kwa nini mpaka 30 ndio uanze kuzaa?
Naamini kila mtu katika maisha yake amejipangia misimamo.
Okay.
Ya, na nitakaa na mke wangu, kwa maana nikipata kwa mfano nikapata nimpendaye, tutakaa tutatafakari, bwana, inabidi tukiwa na umri fulani na tuwe na watoto.
Okay.
Na tuwe na biashara nyingi zaidi. Ili tupate. Naamini kila mtu ana misimamo yake katika maisha.
Mimi nimemuelewa.
Yeah.
Anataka wale raha kidogo, wafunge ndoa, wafanye masuala ya biashara.
Waenjoy. Wazungu wanasema ni kuexplore, wana explore maisha.
Wa explore kidogo.
Okay.
Yeah.
Mpaka wakifika 30 Inaruhusiwa.
Inaruhusiwa. Inaruhusiwa, ila sio kwa Isabella.
Sawa, si
Elisa anataka hapo hapo kesho aanze kuzaa chap chap.
Hatari.
Okay. Ana Hadija Batuli wamewasha taa.
Ndio.
Sawa eh? Walikuwa hawajamsikia. Walikuwa hawajamfahamu.
Sawa.
Wamemfahamu sasa hivi.
Ndio.
Tuweze kujua kama wanaendelea au wanaondoka.
Nadhani tujue.
Tujue.
3 2 1.
Hey, watoto hamtaki kuexplore maisha. Eh?
Da.
Kijana ndo huyo.
Sasa ina maana siku hizi wanakuja Mr. Wrong hapa. Maana imekuwa ni mfululizo Mr. Right Wanakula za uso.
Jamani.
Shida ni Mr. Right wanaokuja ama shida ni ya warembo?
Kwa kweli mimi nahisi ni warembo, kwa sababu warembo tumekuwa tunawaletea watu ambao wanawasema warefu, narudia weusi, mahandsome, Wana hela, wengine wafupi, wacheshi. Tunajitahidi kuleta variety.
Kazi inakuwa ngumu.
Kazi inakuwa ngumu. Ana, kwa nini umezima taa?
Nimezima kwa sababu amesema kwamba amekuja kumtafuta Mrs., si ndio?
Ndio.
Yaani una miaka 26, umekuja kutafuta Mrs. Huyu Mrs. kwa sasa hivi una kazi gani naye?
Na kazi naye gani?
Kwa mfano mimba imeingia sasa hivi na unaifanyaje? Umesema wewe kuzaa mpaka ufikishe miaka 30, 32. Kwa mfano ndo imeingia sasa hivi inakuwaje?
Kama imeingia sasa hivi. Ah, hiyo ni ajali kazini. Ni tarea. Nisilee kwa nini? Maybe imeingia kiajali, accident. Nitalea mimba yangu na nitamlea mtoto wangu.
Asante. Asante. Mimi nadhani pia labda aina ya wanaume ambao tunawaletea inawezekana ikawa ni kizaazaa. Tusiwalaumu sana washiriki wetu.
Lakini nataka watambue kabisa kwamba ndo msimu unaisha hivyo.
Msimu unaisha.
Tunaenda msimu wa 7.
Yeah, kuna wengine wapo tokea mwanzo wa msimu hapa wapo. Kina Juliana, kina Batuli wapo tokea mwanzo wa msimu. Wapo. Batuli ile kisiki kweli kweli.
Sasa Batuli, kwa nini umezima taa? Maana wewe huwa huwashi mara kwa mara.
Hadija ni kisiki. Wako tokea mwanzo wa msimu
mpaka leo.
Wanataka kitu gani? Na zimebaki episode chache tumalize msimu.
For sure.
Kwa kifupi, yani, kiongozi, Ni kwamba imebakia episode moja.
Kwa hiyo wao watarudi mtaani, hii Mr. Right itakuwa haijawafaidisha chochote. Imebaki episode moja.
Yaani tukimaliza leo, wiki inayofuata tumemaliza, tunaanza kujiandaa na msimu wa 7.
Imagine. Kwa hiyo kutakuwa na watu wengine fresh.
Yaani Mpaka sasa hivi tumebakia na chance 4 tu na wenyewe wako 12.
na pengine utaratibu utabadilika.
Tukimtoa huyu au tukimweka na huyu tuna chance 5 tu.
Wanasema ai ya kuolewa,
mnataka kuzeekea kwenye hizo podium
kwenda kutembea.
Hadija, unahisi tunakosea wapi? Ni Mr. Right wanaokuja ama nyinyi ndo tatizo?
Wao ndo tatizo.
Wao ndo tatizo.
Ndio.
Tatizo linatokea wapi? Unataka kuniambia wewe toka umekaa mwanzo wa msimu hakuna mtu aliyekuja ambaye mpaka dakika mwisho ukamuelewa?
Wapo wanaonivutia kwa muonekano na wapo pia wanao hawanivutii. Kama huyu kwa kazi yake hiyo photographer sijavutiwa naye kabisa.
Kwa sababu wanakuwa wanakutana na warembo.
Wanakuwa malaya sana.
Wanakutana.
Wanasema photographer ni malaya sana. Kwa nini? Yaani umalaya wao unakuwa wapi?
Eti.
Ngojeni kwanza, kama ndugu zenu ni wapiga picha, sikilizeni huku, msiwe wakali. Kama mna wachumba ni wapiga picha, sikilizeni ushahidi. Wanafanyagaje photographer? Umalaya wao uko wapi? Si anakupiga picha, ana edit, anakupa?
Hapana.
Inakuwagaje?
Yaani wapo ofisini kule wanaenda wadada tofauti tofauti na kila mtu anapiga picha za tofauti tofauti. Wengine wanapiga picha na chupi, wengine wanapiga picha kabisa uchi. Sasa siwezi kabisa.
Unakuta kwa hiyo photographer anapiga picha na anataka naye ampichue yule aliyempiga picha.
Ndio, wengine wanaenda hawana hela.
Eti, naomba niulize swali. Kwa hiyo Hadija, inamaanisha mtu bwana ambaye ni daktari utamkataa? Daktari utamkataa, si ndio?
Na sio daktari tusema daktari wa wanawake.
Utamkataa.
Daktari wa wanawake.
Daktari kwa sababu anatibu ni wagonjwa.
Kazi daktari anatibu, huyu anapiga picha. Kazi
alafu sio anaenda hospitali ni mgonjwa, wengine wanaenda kwenye check up.
Bora wagonjwa kuliko watu wazima wenye vishawishi kabisa.
Mr. Right.
Garabi,
kwa upande wako una kipi cha kujitetea?
Kwamba eti nyinyi mafotografa ni malaya.
Eti mmechangamka sana.
Wazinzi, wahuni, mnapiga watu picha za utupu.
Hapana, sio kweli, na kwa sababu Kila mtu amelelewa katika misingi yake. Kuna mwingine anaamini, kuna mwingine ndo vitu vyake hivyo. Ila mimi nimelelewa katika mazingira ya kidini.
Sawa sawa.
Ya, kwa hiyo hiyo niseme ni tabia ya mtu. Ya, unaweza ukamkuta mtu yupo madrasa lakini pia hajatulia.
Sawa sawa.
Yaani mtu anaenda kanisani lakini pia naye hajatulia. Lakini huyu photographer ukamkuta naye katulia. Kwa hivyo vitu vinategemea, vina depend.
Sawa.
Ni tabia ya mtu.
No, nikuulize swali la mwisho.
Ndio.
Akija mdada kwako anasema anataka kupiga picha za uchi, huo unafanyaje?
Anataka kupiga picha za uchi?
Ndio, unafanyagaje?
Kwa mimi siwezi kupiga picha za uchi. Cha kwanza, kwa sheria ya nchi yetu hairuhusu.
Ni kwa ajili yake. Anataka kukaa nazo tu, anajiangalia akiwa mtupu anaonekanaje.
Kwa mimi siwezi, ataenda kutafuta kameramani mwingine. Au akapigane picha na mume wake kama anavyosema dada.
Unaona kijana mwenye maadili lakini sikuamini anataka kuwa mtupu.
Okay. Kumekucha, kumekucha. Mr. Right bado anaendelea kupata changamoto hapa. Vai, kwa nini umezima taa?
Hapa Vai hatajazima, Batuli.
Ndio, ndio. Haya, ngoja niende kwa Batuli basi.
Vai alizima zamani.
Batuli, nini shida kipenzi?
Cha kwanza dini. Kitu cha pili amesema yeye anatarajia watoto labda baada ya miaka 4 ndio anataka watoto, yani anataka mahusiano ya muda mrefu ndo afanye labda maamuzi ya kuoa au inakuwaje. Kwa hiyo mimi kusubiri wa muda mrefu hapana. Kama ataweza kuto kusubiri huo muda na kama ataweza kubadilisha dini it's okay, kwa sababu mimi nimempenda.
Batuli, kwanza la kwanza dini, akikubali kubadili dini sawa. La pili, watoto, wewe unataka kupata mtoto baada ya muda gani kuanzia leo?
Sitaki mahusiano ya muda mrefu, miaka 4 ndio mtu afanye maamuzi.
Unataka muda gani?
Mwaka mmoja unatosha, miaka 2 sawa.
Muingie kwenye ndoa. Bwana Ahmed, unaonaje kubadili dini na kukaa mwaka mmoja na kuoa?
Eti mani.
Ukipata mtu unayependana naye, na ndio maana nikasema hata miaka 30 ni lazima utazungumza naye. Uweze ukajadili wewe binafsi. Wewe umejiwekea misimamo, je, mke wako upo tayari? Je, kama yeye kakubali, kwa maana atakubali ndani ya miaka 30 tupate mtoto ni sawa. Na kama atasema mwaka mmoja mbele, je, tunajipangaje hapa katika kupata mtoto mmoja mwaka mmoja mbele?
Na wewe unavyojiona kwamba kwa maisha ulionayo sasa na mipango yako, kwa mwaka mmoja mbele huwezi kuwa na mtoto?
Naweza.
Asante.
Nikipata mwanamke sahihi.
Kabadilisha gia hewani, huyo ni Mr. Right Garabina Kisoli na mimi Maimartha Wajese tupo hapa kuendelea kukuhabarisha masuala ya mahusiano. Ni season ya 6. Ndio maelekezo kufuatwa. Garabi,
tusikie story yake ya mahusiano.
Nasema
story yako ya mahusiano inasemaje? Kwa nini uko single?
Mi awali nilikuwa na mahusiano na kweli sasa hivi niko single, ila awali nilikuwa na mahusiano. Ila tuliachana na huyo mwanamke takribani miaka 4 nyuma. Na changamoto ilikuwa ni pesa.
Ulikuwa shida pesa? Mwanamke alikuwa na pesa nyingi au ulikuwa huna pesa?
Mimi nilikuwa sina pesa.
Jamani.
Sasa hivi unazo?
Sasa hivi of course ninazo, mpaka nimepanga na biashara zangu zinaenda na kampuni nafanya photograph, kwa maana pesa napata.
Miaka 4 iliyopita ndio umeachana naye?
Tumeachana.
Kwa hiyo miaka 4 hapo umeishije?
Nimeishi tu, amini unaweza kuishi mwenyewe ni kujiamulia. Ukiwa na stress zako unaenda unafanya mazoezi kama pale Mabibo, unaweza kwenda uwanjani ukacheza mpira. Huwa napenda sana kucheza mpira kwa maana nikiwa na mawazo yangu nacheza mpira, then narudi nyumbani naoga napumzika.
Hapo nikwambie Garabi hapo alikuwa anachukua sheria mkononi.
Hapana kiongozi. Na ndio maana nikakwambia nimelelewa katika mazingira ya dini. Japo kimuonekano Unaweza kusema huyu mtu mbona kama
Uwanjani unacheza namba ngapi?
Nacheza midfield namba 6.
Ah. Pumzi ya kutosha.
Kweli hata ukileta mpira hapa mimi naweza kuwekea mpira hata hapa na kuwekea vizuri. Sure.
Kwa hiyo sasa wewe Mr. Unaniambia kwamba ukipata hamu za mwanamke unachukua mpira.
Naenda uwanjani nacheza mpira.
Wakati huo huku kuko hivi, wewe uko na mpira.
Hapana. Unajua hiyo hali inatokea endapo.
Bas. Hebu urushe kwanza, urusha hapa
Maisha.
Wewe.
Naonyesha kidogo tu.
Balaa.
Japo hujajaa mpira, amini hauna upepo.
Sawa.
Ya, naonyesha kidogo.
Kidogo tu.
We. Mabibo piga kelele. Wow.
Hauna upepo, lakini ukiwa na upepo ya
Midfield kisheti. Unajua hivi tu.
Ila huu hauna upepo kiongozi. Ndio maana unaona sometimes
Jamani, vitu vimo vimo.
Okay. Vimo.
Fresh. Basi miaka 4 tu yote hiyo akisikia tu yeye yuko.
Hapo mzee unakuta usiku saa 6 kiboksa kimesimama yuko.
Asante, asante.
Baada ya profile ya pili tuangalie warembo wanasemaje kupitia podium zao. Ila hata matumaini sina. 3
2.
Mbona hesabu?
3 2 1.
Jamani, hamtaki kwenda viwanjani?
Wanaume samani, wanawake ni mbwa.
Ah, jamani.
Na danadana zote zile.
Na shingoni kaweka.
Hawataki kuwa kama Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto mume wake ni mchezaji mpira.
Hamisa hivi hivi simuona ameondoka na Aziz Ki. Na akija kwa Aziz Ki unasema jamani tulimdharau.
Yule binti wa Kimasai yule, anyway.
Footballer huyo.
Yule binti wa Kimasai tuachane naye.
Kwa kweli.
Hiyo tuachane naye.
Siku nyingine.
Anyway, hii ni kabla tujaenda kwa Bafu.
tumuulize
Mimi naomba nimweke kwa mtu ambaye namuona wanaendana.
Ah, mambo ya utabiri. Unataka kusoma nyota, sawa?
Mimi tayari kuna mtu nimemuona wanaendana, yani wakiwa pamoja.
Kimeumana.
Sio Masu, sio Hawa.
Pipi.
Asante.
Umeweka kwa Pipi.
Pipi. Hebu nisogea pale. Yaani kuna watu wanaendana yani. Yaani tayari kabla Golden Girl tuangalie kwanza, eh?
Kwa pamoja wanaitwa Pipi ya kijiti.
Kwa kweli.
Pipi, Pipi.
Una nini la kuzungumza hapo Mr. Right?
Pipi kwanza. Yeye na Mr. Right kama watakufanana hivi kwa mbali.
Ni kweli.
Umeona eh? Kimuonekano kama kaka na dada hivi.
Sawa.
Sawa eh? Alafu rangi Height zao zilivyokaa Wanaendana kwa uzuri kabisa.
sawa. sawa.
Wewe utakuwa ni shahidi.
Ni kweli.
Mtazamaji pia utakuwa ni shahidi. Si ndio? Na Pipi bahati mbaya au nzuri hana muda mrefu sana kwenye stage ya Mr. Right na msimu ndo unaelekea ukingoni. Sasa katika zile nafasi ambazo zilisema Kisoli kama zimebaki, mimi nafikiri kabla kwenda kwa Golden Girl, Pipi anayo nafasi hapa ya kuondoka na Mr. Right. Jamani, wanaendana au waendani? Yani tuache masiala pembeni, hawa wameendana. Mpatie mic Pipi.
Pipi ana mkato wake fulani ule wa wiki iliyopita wewe.
Na leo kapendeza mashallah.
Mashallah.
Pipi, mimi kama kaka yako nakupambania hapo. Nakuona hapo maisha yapo. Ukapiga picha mama. Haupendi picha?
Sema wewe.
Mimi kusema ukweli.
Yeah.
Haya mambo ya makotikoti, masuali makubwa, maraba hivi soft.
Sasa mvua inanyesha, kuna baridi, atavaa nini?
Pipi anahitaji mzee wa kanisa.
Kwa hiyo kama unataka kama kawe kama Kisoli hivi. Unapenda kama Kisoli? Yeah, bro. Bro. Unapewa nafasi ya kubadilika kuwa unavaa suruali za vitambaa.
Nabadilika, ukipata mwanamke sahihi unabadilika.
Yeah.
Yeah,
ambaye atakupa nafasi hiyo ya kubadilika.
Yeah, hayo ni mavazi tu, lakini tabia moyoni najua mwenyewe, kwa maana tabia yangu ni njema, nimelelewa katika maadili. Mavazi sio issue. Nitabadilika.
Pipi.
Abe.
Mimi nakupambania. Na mimi nakuweka sehemu ambako nahisi kabisa utakwenda ukaa vizuri. Yuko tayari kubadilika Mr. Right?
Hapana.
Oh. Sawa, rudisha mic kwa Kisoli na urudi hapa. By the way, mpigeni makofi Pipi, amependeza sana.
Thank you Pipi. We ambaye akati
Pipi. All right. Sasa turudi, manake hali ishakuwa si hali. And the golden girl is
Yes sir. Wanamwita Juliana au sio?
Juliana ndio golden girl wa Mr.
Nishajua jamaa alipofeli.
Right. Salamu kutoka kwa DJ hizo.
Nishajua jamaa alipofeli. Lile busu lile mwanzoni lilipokelewa lile. Ndio likamchanganya akaona hapa
Ajui matapeli wapo. Juliana msogea hapa.
Juli njoo. Tapeli namba 1.
Wewe.
Bro, pambana. Fanya kama unapiga danadana hivi. Ila ndo naongea.
Juliana umependwa.
Mashallah dada.
Kwisha.
Amini kila mwanamke anapenda, kila mwanaume anapenda mwanamke mzuri mwenye mvuto like Juliana. Ni mrembo kwa kweli, japo sijajua tabia iko vipi, ila kwenye uzuri ni mzuri. Na kila mwanaume ambaye anahisia atatamani kuwa naye, ila sijajua tabia yake. Ni mzuri.
Asante. Juliana, una nini la kuzungumza? Vitu vyako hivyo lakini Juliana.
Mimi kama nilivyosema toka mwanzo, nilimpenda, muonekano wake mzuri, anavaa vizuri kama mimi ninavyopenda, lakini sasa shida ndio hivyo. Ana mwili mdogo mdogo sana.
Juliana, utamlisha atanona, utampeleka mazoezini, utapata size unayoitaka wewe. Alafu kwanza nguvu ya mtu haipimwi kwa kuangalia. Huyo unaweza ukashangaa ukakimbia wewe. Chumba vijana wanakuwa na pumzi au namba 6 anacheza huyo.
Mzala umwiba. Ya sahihi. Unaweza kumkuta mtu kidari lakini ile
Yaani, okay, Juliana, kwani wewe kwenye ukubwa wa mwili unataka nini? Yaani unataka ukubwa wa mwili, kwenye ukubwa wa mwili wa mwanaume unataka nini?
Awe amejaa kidogo, yani awe anaweza kunibeba, anaweza kuninyanyua na nini.
Kwani wewe huwezi kumbeba huyo?
Hawezi.
Ahmed.
Yeah.
Huwezi kumbeba huyo?
Huyu unambeba tena kama upepo. Kama upepo. Na sio kumbeba tu, hata kitaka nizunguke naye nazunguka naye.
Haya, akubebe. Akubebe.
Yes, kakataa nimbebe.
Sema su akubebe. Sema su ubebwe.
Alisema hatuwezi kubeba watu wembamba wenye miili midogo midogo. Nikubebe sema. Ni wawakilishi wanaume wenzangu wenye miili midogo.
Kwa hiyo mwisho wa siku Juli unasemaje?
Mwisho wa siku Juliana anasemaje?
Nasema kiongozi.
Juli, unasemaje? Anaweza kukubeba amesema.
Hapana.
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right.
Hello, Mr. Right Season 6.